Nimejifunza kuhusiana na upana mzima uliopo katika maombi. Somo la maombi watu wengi wanafundisha, lakini katika semina hii nimekuwa na upako wa tofauti, kwa sababu nimeona jinsi gani maombi tunavyoomba ni kwamba unaomba, lakini kuna kipindi unatakiwa uwe katika hali ya maombi muda wote, na tumeweza kufundishwa ya kwamba unaweza ukajitenga ukakaa kwenye maombi na ukawa kwenye maombi muda wote. Ukiwa nyumbani kwako una shughuli zako, unakuwa kwenye maombi, unafanya shughuli zako, kama unafua huku unaomba, kwa sababu kuomba sio lazima uombe katika mdomo, unaweza kuomba hata katika roho. Upo kwenye gari ukawa kwenye maombi.
Kitu gani ambacho ulikuwa hujui labda kimeongezwa kwako tunapozungumza maombi, kwa sababu tumefundisha muda mrefu, lakini kwenye sehemu hii maalum, kitu gani ambacho labda ulikuwa ukifahamu na kimekuhamasisha safari hii?
Na Kikubwa ni hichi ambacho naongea kwamba nilikuwa nafanya sana katika maisha yangu kwamba kutenga ule muda, ninapokuwa katika ule muda wa kuomba ndipo naomba, lakini ule muda kwamba labda niko na shughuli zangu, naosha vyombo au nafua au niko kwenye vitu vingine, kwamba nikae kwenye maombi huwa ni mara chache sana. Kwa hiyo kutokana na hii semina imenihamasisha kwamba ninaweza nikasema kwamba siku ya leo niko kwenye maombi. Kwa hiyo hata kama nina shughuli zangu, lakini bado ninaomba, kwa sababu kuomba kama ulivyotufundisha katika hii semina, sio lazima uombe ukitamka kwenye kinywa, unaweza ukaomba kwenye moyo, na unaweza ukawa umejumuika kama hivi kwenye watu, mfano kwenye gari, lakini wewe ukawa umetulia ndani unaomba. Kwa hiyo hicho ni kingine zaidi katika swala zima la maombi.
Mungu akubariki, asante. Haleluya. Nani mwingine ambaye amejifunza kitu? Karibu Mariam Kekwe. Amina. Tunazungumzia nguvu ya maombi, nguvu ya sadaka na nguvu ya imani. Je, kwenye semina hii na watu pia wanatufuatia kwa mtandao wengi, watumishi wa Mungu pia, karibu tuambie umejifunza nini katika semina hii.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejifunza hasa kitu kikubwa katika kutoka kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Kumbe maombi ni kazi. Kwa hiyo katika mipango yako yote hakikisha na maombi nayo unayaweka kwenye ratiba yako kama kazi nyingine. Japo unaweza ukawa unaendelea kuomba kama mtumishi wa Mungu alivyoeleza hapa ukiwa popote pale, lakini uwe na ratiba nzuri kabisa kama kazi nyingine. Hakikisha unafanya kama kazi. Hicho kitu kimeniinua na kimekuja kwa namna nyingine, yani kimenitia nguvu sana. Kwa hiyo nimeona nitakuwa napanga vitu vyangu na maombi pia nayapatia muda wake kama kazi nyingine ninavyofanya, na ni njema sana na itatuinua zaidi. Amen.
Piga makofi kwa Bwana. Yupo mwingine ambaye anaweza kusema kitu? Makofi, piga makofi kwa nguvu. Yupo mwingine ambaye amejifunza kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Najua wengi tumejifunza nguvu ya maombi na utaenda kufanyia kazi. Na jana nilizungumza na pia kwa mtandao kuna watu wanatufuatilia, nikasema kosa kubwa wanalofanya watu ni kosa gani? Wanaomba, wakishajibiwa hawaombi tena. Kwa hiyo akanipa changamoto, akauliza sasa, kama sasa je, umeomba wewe labda umeomba mume sasa, je, uendelee kuomba tena wakati umeshapata mume? Unaacha kuomba? Unafanyaje? Si umeshajibiwa? Unataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwake. Okay. Naendelea kumwombea. Labda kwa mfano ulikuwa unaombea kuhusu ndoa yako, ilikuwa hakuna amani, ukaomba na watumishi wa Mungu wakakuombea, alafu amani ikaja, unaendelea kuomba tena? Pale unashtakiwa kuendelea kuomba kwamba sio kwamba naomba wakati wa amani. Kosa kubwa la watu ni kuomba tu wakati wa mahitaji yao, kwamba akishajibiwa basi anaacha. Kwa hiyo unakuta mpaka tena ugomvi mwingine utokee, ndo anafanya nini? Anaomba, ndio anaanza kufunga hapo. Lakini ukishajibiwa hakikisha unaendelea kuomba. Lakini sasa nisikize vizuri, muktadha mzima na ambacho tunazungumza kwamba sisi hatuombi tu kwa ajili ya mahitaji yetu. Maombi sio kwa ajili ya mahitaji yetu. Maombi kwa ajili ya ufalme wa Mungu yatakuwa, yaani maisha yako ni maisha nini? Maombi. Kwamba wewe unaomba sio kwa sababu mahitaji yako tu, bali unaomba kwa ajili, maombi ni kazi kama alivyosema mama hapa, kwamba unaomba Na nikasema sasa kama unafanya kazi utafanya. Na pia kuna kitu ambacho nataka kieleweke. Kuna watu ambao maalum wa madhabahu kama mchungaji kama mimi. Mimi nina maombi yangu yatakuwa tofauti na wewe kwa sababu mimi nina muda wa kutosha. Lakini hatutegemei mtu ambaye anafanya kazi ambaye atakuwa na muda wa kuomba kama mchungaji, yani muda mwingi. Lakini ndio hayo, tumia muda wako kama ni kazini, kama unafanya kazi, kila dakika utakayopata omba. Leo nilikuwa nafundisha chuo mahali fulani, tukamaliza baada, yani tukamaliza mapema, tukataka saa 9 tukamaliza saa 7, na tukafanyia kwenye kanisa lingine sio la kwetu. Nikasema hapa hapa badala ya kuenda mahali pengine au kufanya kitu kingine, nikaanza maombi. Halo, halo. Unaona vizuri ninachokisema? Kaya badala nikaanza maombi. Kwa hiyo badala sasa cha msingi, badala ya kupiga soga, badala ya kuangalia simu, badala ya kuangalia TikTok, wewe fanya nini? Maombi. Na mimi kuna watu hapa. Haleluya. Fanya nini jamani? Maombi. Kwa hiyo maombi ni maisha. Maombi ni kitu cha kuendelea. Na labda niseme pia sana, ingia kwenye kitu kingine. Jamani, maombi yana nguvu. Maombi yanajibiwa. Haleluya. Kwa hiyo ukiomba, kwa hiyo tatizo watu wanafikiri kwamba nisema janga kubwa sio watu kutokujibiwa maombi. Janga kubwa ni yale maombi ambayo hayajaombwa. Kwa mfano, wakati wa kanisa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 unaona kwamba Biblia inasema kwamba Herode alitesa kanisa akamuua nani? Yakobo. Nifanye na mic. Kila mmoja funga na mic, funga na mic. Herode alifanya jamani? Alimuua nani? Yakobo. Kwa nini? Kwa sababu kanisa lilikuwa haijafanya nini? Halijaomba. Baada ya Petro kuwekwa gerezani, sasa kanisa ndo likaamka, likaanza likaomba. Petro alikufa. Alikufa. Malaika alitumwa. Kaya kilichosababisha Petro asife ni maombi ya nani? Ya watakatifu. Kwa hiyo kumbe tukiomba, kaya maombi ambayo hayajaombwa ni tatizo. Kwa hiyo omba, ombea watoto wako, ombea kazi yako, ombea chochote, kwa sababu Mungu atajibu kwa wakati wake. Haleluya. Kwa hiyo usiache kuomba, ombea ibada. Kama naomba, kama wewe ukiomba labda miujiza itokee kanisani, omba kitu fulani kitokee, nitakwambia kuna kitu kitafanyika. Kwa hiyo usiache kuomba, maombi ni ya muhimu sana. Haleluya. Na mimi nawapongeza wachungaji ambao makanisa yao wameweka zamu za maombi. Mhubiri anapohubiri sasa hivi kuna watu wanamuombea. Kuna watu wanaomba masaa 24. Nishakwambia kuna zamu 4 za maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna zamu ngapi jamani? 4. Saa 12 jioni mpaka saa 3. Hiyo nasema ni zamu ya kwanza, kukesha na kuomba. Hiyo ni zamu 12 mpaka saa 3. Hiyo ni zamu. Unaweza ukakesha kwenye hiyo zamu. Lakini kuna saa 3 mpaka saa 6. Hiyo ni nini? Ni zamu nyingine. Kwa hiyo kuanzia saa 3 mpaka saa 6 unaweza ukakesha. Unaposema kesheni mkiomba, unaweza ukakesha kwenye hiyo zamu. Kuna zamu ya saa 6 usiku mpaka saa ngapi? Saa 9. Hiyo ni nini? Zamu nyingine. Na zamu nyingine ni saa 9 mpaka saa ngapi? 12 asubuhi. Kwa hiyo kila saa 12 asubuhi unaanza na mambo yako ya kawaida sasa, kufagia uwanja, kupika chai. Kwa hiyo kuna zamu ambayo umesimama. Kwa hiyo ningetamani kwenye semina hii mtu mmoja apate zamu yake kwamba kuanzia saa fulani mpaka saa fulani nitakuwa naomba. Yuko mchungaji mmoja ambaye sasa ameshafariki, kila saa 8 usiku alikuwa anapiga simu kwa watu kuamsha wafanye nini? Waombe. Haleluya. Kama una alamu, wewe subiria tu watu wanaposema haleluya. Ukisikia haleluya. Ukisikia usawa, ukisikia. Kwa hiyo na unafanya nini? Kumbe ni muda wa nini jamani? Wa sala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wenzetu, kwa hiyo amua kwamba unafanya, kwa hiyo unaomba, kama maombi ni maisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na pia usisahau nilisema ukifunga na kuomba, ukifunga bila kuomba ni kushinda na nini? Na njaa. Kwa hiyo usishinde na njaa, bali hakikisha nikifunga nafanya jamani, naomba. Haleluya tena. Sasa kwenye maombi ya kufunga sizungumza mambo mengi, na sababu sio somo langu, tafuta kitabu changu cha jinsi ya kufanikiwa katika maombi, nimezungumza pale kwamba pia usifunge kwa miemko.
Kuna madhara pia ya kufunga bila naweka tu sawa hapo. Kuna wengine hata nifunge siku 40 kama Yesu bila kula wala kunywa maji. Kwa mchungaji alifunga hivyo kule Zambia, siku ya 20 walimzika. Kwa hiyo kama Mungu hajakuelekeza kufanya maombi ya namna hiyo, usifanye. Kwa nini? Kwa miemko tu. You can die. Mungu atusaidie sana. Na pia maombi bila neno la Mungu, maombi bila maarifa, unaweza pia, kuna wengine wameweuka, wanaenda milimani, sijui inatokea nini huko, akirudi huko anakuja anasema ana upako kuliko hata kama kuliko mchungaji wake. Kila anayemuona anamuona na dhambi, yeye peke yake ndio mtakatifu. Kwa wengine wanaweuka huko. Kwa lazima unapoomba pia lazima uelekezwe, kwa sababu kuna wengine wanatoka na maroho wanakuja naye kama ana upako sasa hivi. Kwa hayo nataka hiyo iweke sawa, lakini naomba niweke lingine. Wamama mlioko mahali hapa, kama wewe umefunga, naomba nikuulize sasa, umefunga alafu mume wako hajafunga, je, utapika chapati ya mchana? Utapika chai? Unasema kwamba mimi nimefunga, kwa hiyo na mume wako naye afunge na watoto afunge. Kwa hiyo wewe ukifunga bado pika chakula. Sasa waambie mimi nimefunga, kwa hiyo nachoamini kama ni chumvi jamani. Kama unapika kila siku jamani, utazidisha, unaweza utaka uonje, huyo tu utakuwa uroho wako tu, lakini unaweza ukajua chumvi. Kwa hiyo wapikie wale vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia wewe ambaye ni mwanamke pia au ni mke na mume, wakati wa kufunga pia patana na nani? Na mwenzi wako wakati mwingine, kwa sababu kufunga maombi ya siku 3 hapo hamna tendo la ndoa tena. Maombi ya kufunga na kuomba masaa 20 na ngapi? 24. Mwili unakataa, hamna hisia tena. Siku 7 hamna nini? Hisia tena. Sasa na maombi ya siku 21. Kwa hiyo lazima kwa sababu ni mwalimu, lazima pia niweke nini? Balance. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tuvizingatie. Useme shetani amejiinua, mengine sio shetani, ni wewe mwenyewe kwa ujinga wako. Tuko pamoja. Na pia unapofungua lazima pia uzingatie taratibu za kufungua. Mtu amefunga, nilifunga wakati mmoja masaa 24, alafu nikaenda nikafungua na kinywaji chenye gesi. Sio nikataja kinywaji cha watu hapa, alafu nikashtakiwa. Kinywaji chenye gesi nikakifungulia. Soda yenye gesi unafahamu, nikafungulia. Nilisikia kama yani moto unapita hivi. Yaani ile soda ilitembea na hisia kwenye utumbo inatoboa toboa, si unaelewa vizuri, inaenda mpaka hivi. Kwa hiyo kuna kanuni ya kufanya. Sasa hayo mengine nitafute. Haleluya. Sasa leo nataka nizungumze kitu kingine. Imani nilishagusa jana, lakini nataka niingie kwenye nguvu ya sadaka. Haleluya. Nguvu ya sadaka. Nilisema somo letu linaitwaje? Somo letu linaitwaje? Masai, maombi, sadaka na imani. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wengi sana, kwa hiyo tumeona, naomba nisikize. Tatizo la watu wengi wanakariri mambo. Na tatizo la watu wengi pia wanakutana na walimu ambao sio sahihi kwenye kufundisha, aidha ni utoaji au ni chochote. Kwamba wanasema kwamba ukitoa sadaka labda au ukiomba hakuna matokeo, kwamba wewe fanya kazi tu. Naomba sio vizuri, kwamba kufanya kazi, kazi na nafasi yake, biashara na nafasi yake, lakini unapotoa pia inasababisha matokeo pia, unapoomba inasababisha matokeo pia. Na kaya nataka uelewe tunaposema nguvu ya sadaka, kuna kitu dunia hii inaongozwa na kanuni, kila kitu kina kanuni yake. Kwa hiyo utoaji ni mojawapo wa ufunguo wa kupokea baraka, kama ambavyo ilivyo kazi. Unajua unapofanya kazi na yenyewe ni ufunguo wa kupokea nini? Kupokea baraka. Unapofanya kazi maana yake unapata mshahara, lakini katika kanuni za kimungu unapotoa na yenyewe ni ufunguo wa kupokea baraka. Kwa hiyo kuna kitu ambacho sadaka inafanya na maombi na yenyewe ni ufunguo.
Kwa sababu inasema kwamba mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kama utafunga na kuomba alafu usitoe sadaka, kuna kitu ambacho maombi haitafanya. Kuna kitu ambacho imani inafanya. Kwa hiyo using'ang'ane ukasema una imani wakati hauna matendo. Ukasema ni mtu wa maombi lakini haufanyi kazi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho ukiomba itafanya kazi. Haleluya. Kuna kitu ambacho kutoa sadaka itafungua milango yako. Kuna kitu, kwa hiyo sasa using'ang'ane na kanuni moja. Kwa hiyo kuna funguo nyingi katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tumemaliza maombi sasa. Tumeshamaliza imani, sasa tunataka tuingie kwenye nguvu ya sadaka. Kwamba sadaka inaweza ikafanya nini? Kwa hiyo imani inafanya kitu. Imani inafanya kitu. Maombi yanafanya kitu. Kwa hiyo sadaka na yenyewe, na wengi kwa watu waliookoka, naomba nisikie vizuri sana unasikiliza. Watu waliookoka wengi hawana shida ya kuomba. Ukiwaambia funga hata siku 7, wanaweza wakafunga wakaomba. Ukiwaambia aamini, anaweza akaamini. Lakini ugomvi mkubwa unakuja kwenye kutoa. Kwenye kutoa sasa ndio shida kubwa. Na hapo ndipo baraka nyingi. Nataka nikuhakikishie, matajiri wote duniani, asilimia kubwa, sisemi wote, asilimia kubwa ya matajiri duniani ni watoaji. Nenda kafuatilie mwenyewe. Yaani wana mkono wa kutoa. Hata sikupe wewe, yaani nasizungumzii kwamba atakupa, lakini aidha wana foundations ambazo zinasaidia watu. Kwa hiyo kwa sababu kadri unavyotoa ndivyo ambavyo unabarikiwa. Kadri unavyotoa ndivyo ambavyo unatamkiwa baraka. Kwa hiyo wamegundua hiyo siri. Yaani siri kubwa ambayo kama utaijua leo maisha yako hayatabakia jinsi ambavyo yalivyo. Haleluya tena, mpigie Bwana makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wengi wameng'ang'ana kuombewa, wameng'ang'ana kuomba, wameng'ang'ana kuamini, lakini katika matendo hawapo. Nataka kuambia leo kama utagundua nguvu iliyo kwenye kutoa sadaka, maisha yako hayatabakia jinsi ambavyo yalivyo tena kwa jina la Bwana. Haleluya. Lakini ili uweze kutoa lazima uwe na kitu ambacho unafanya nini? Unafanya kinachokuingizia kipato. Hauwezi kutoa kitu ambacho hauna. Ndio hiyo nakwambia kuna watu wanasema zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila moyo wangu tu. Sasa kae unatoa moyo. Sababu sasa kama una utafanyaje? Halo? Kwa hiyo lakini sasa tunazungumzia kwamba kae lazima katika kidogo ambacho ulicho nacho. Naomba nikwambie hapa waliokaa hapa wote hakuna ambaye hana cha kutoa. Hata mtoto anayesoma ana kitu cha kutoa. Kwa maana tunampa hela nauli, kwa hiyo hela nauli au na chochote ya kula pipi anatoa pale. Kwa zawadi uliopewa chochote ulicho nacho. Kwa hiyo sio kwamba hauna, ni kwamba na utoaji sio, alisema kutoa sio utajiri bali moyo. Kwa hiyo kama moyo wako umeshajengeka sio wa kutoa, hata ukiwa na hela baadaye hautatoa. Kwa hiyo lazima kwanza uweze kutoa kile kidogo ulicho nacho. Kama kwa sababu labda nikuulize, jamani, wewe ulioko mahali hapa, kwani hausuki nywele? Wewe ulioko mahali hapa hauweki vocha kwenye simu? Wewe ulioko mahali hapa haunywi soda? Wewe ulioko mahali hapa hauli? Sasa unataka kusema huna hela? Mbona ya kusuka unayo? Kwa hiyo unayo kati. Kwa hiyo hatufanani. Kila mmoja yupo kwenye level yake, lakini Mungu anaangalia. Sasa sisiendi mbali sana, naomba nitaweza kuangalia yule mwanamke ambaye Yesu alimwangalia. Yule mwanamke alikuwa anaweka, Biblia inasema aliweka senti yake ya mwisho, hakuwa na nyingine zaidi. Kila alichonacho akakitoa. Mungu haangalii wingi wa sadaka unaotoa, bali anaangalia kile ambacho moyo wako unakitoa na kile ambacho umebarikiwa nacho. Halo, tuko pamoja? Mtu anaweza, naomba nisikie vizuri, nifuatishe. Mtu ana shilingi milioni 1 akatoa shilingi 10,000, na mtu ana shilingi 10,000 akatoa shilingi 1,000. Nani ametoa zaidi? 1,000 akatoa Lakini anaonekana ni yule aliyetoa, kwa sababu yule aliyobakiwa nayo ni nyingi kuliko kile alichokitoa. Mungu atusaidie sana. Lakini cha kwanza sasa leo sizungumzi masuala ya ujasiriamali, watafanya watu kufanya kazi, lakini chochote kidogo ulicho nacho, naomba nisikilize. Kama wewe una sadaka lakini una kuku nyumbani, utakosa cha kutoa sadaka Jumapili kanisani? Si uchukue yai moja kaliuze, leta sadaka. Kama vipi una mchicha, una chochote. Kwa hiyo nataka nguvu ya kutoa. Kwa hiyo nataka nijenge akili ya kwako kama kumbe wanao tatizo ulilonalo wewe unafikiria wanaotaka kutoa ni matajiri. Hata makanisani mnaposema michango au chochote unaangalia nani? Matajiri. Lakini sasa kwa hiyo yule atabarikiwa yeye, wewe utabaki. Kwa hiyo lazima utambue kuna nguvu ya kutoa, lakini hauwezi kutoa kitu ambacho hauna. Haleluya. Kwa sasa hiyo ni somo lingine. Lakini pia utashangaza, naomba nisikilize vizuri. Watu wengi sana itashangaza, naomba nifuatishe kwamba ukishatoa, kwa mfano unasema sasa sababu nakufundisha kutoa, kwamba ukitoa Mungu atafungua madirisha mbinguni utabarikiwa. Kwa hiyo unatoa alafu unaenda kukaa unasubiri baraka zitakuja. Ile ndio kosa hiyo. Kama unatoa lakini kwa hiyo ukitoa lazima uingize tena. Kwa hiyo lazima uwe na kitu cha kuingizia ili uweze kutoa tena. Na hapo ndipo sasa baraka zinapokuja. Mungu anabariki kile unachokifanya ili uendelee kutoa. Halo. Halo. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba tunapozungumzia swala la kutoa ambapo nimesema, na kama ilivyo maombi sio jambo la siku moja, ndivyo ilivyo na sadaka sio jambo la siku moja, ni maisha. Mwambie mwenzako unatakiwa utoaji wako uwe ni maisha yako. Mwambie kwa sauti, mshike mkono, mshike mkono, mwambie utoaji wako utakuwa maisha yako. Naomba nisikie sauti kwa nguvu, sema utoaji wako utakuwa maisha yako. Haleluya. Kwamba wewe kwa hiyo maisha yako ni lifestyle yako. Naomba nikwambie, watu wengi wanatoa kwa msisimko. Watu wengi wanatoa baada ya kutishiwa. Watu wengi wanatoa baada ya kuambiwa watabarikiwa ndio wanatoa. Kwa anatoa kwa msimu. Wakati mmoja kuna sehemu moja ilipita pale, kanisa moja pale, watu wakaleta vitu, watu wakaleta vitanda, watu wakaleta jani. Kwa nini? Kwa sababu wamesisimuliwa, kwa sababu wamesikia mtumishi ametoa akabarikiwa, na wao wanataka watoe wabarikiwe kama mtumishi. Lakini sio wanatoa kwa sababu wanampenda Mungu. Kama nataka unaposema labda utoaje fungu la 10, sio mpaka utishiwe kwamba usipotoa utalaaniwa na laana. Kwa hiyo unatoa sio kwa sababu unampenda Mungu, lakini kwa sababu hutaki nini? Kulaaniwa na nini? Na laana. Kwa hiyo nataka utoke kwenye hizo historia kwamba sasa ninatoa kwa Mungu, ni maisha yangu, ninatoa. Haleluya tena, haleluya tena, haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatutoi ili tubarikiwe. Naomba hilo uliandike vizuri. Hatutoi ili tubarikiwe. Shida yako wewe unatoa ili ubarikiwe. Baraka ni matokeo ya wewe kutoa. Lakini hautoi kwa sababu unataka ubarikiwe. Huko ni kumwomba Mungu. Kama sasa nimetoa na ndivyo nilikuwa nafanya. Utoaji sio bahati nasibu. Utoaji kwamba hatoi sana, tunatoa wakati mmoja mtu mmoja akasema, mimi nimepanda mbegu, nimetoa sadaka, nimetoa mafungu ya 10, lakini mbona sioni Mungu akinibariki? Wewe. Kwa hiyo unatoa ile, na pia baraka za Mungu sio pesa peke yake. Nikwambia Mungu ametusaidia, ametupa neema. Hebu jifikirie, mwaka mzima hujaumwa, mwaka mzima watoto wako hawajaumwa, hujaenda hospitalini, hiyo sio baraka? Ni baraka. Kwa hiyo hatutoi kwa sababu tumebarikiwa, tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Hebu tuangalie Zaburi. Tunapotoa, andika, tunafanya agano na Mungu. Tunapotoa tunafanya agano na Mungu. Nataka yule msemaji wangu ambaye yuko hai alifungulie Zaburi ya 50 mstari wa 15, na mwingine afungue kitabu cha Wafalme wa Pili 17:35 hadi 36. Zaburi, tuanze pale.
Tunapotoa tunafanya agano na Mungu. Nisomee hapo Zaburi 50, Zaburi 50 inasema, nikusanyie wacha Mungu wangu.
Nasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Naomba nisikize vizuri. Naomba hebu nipungie na hii. Nipungie na hii. Sema nikusanyie wacha Mungu wangu. Kwa sababu sasa nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi. Kwa nini? Kwa dhabihu. Kwa hiyo kumbe kwa hiyo sasa kwa hiyo Mungu anasema wale nikusanyie wacha Mungu. Kwa hiyo kuna wacha Mungu ambao hawajafanya agano na Mungu kwa sadaka. Kwa hiyo anasema waliofanya agano na mimi kwa sadaka nikusanyie. Kwa hiyo unapotoa sadaka kama unafanya unaingia kwenye agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kama unaingia kwenye agano. Hebu soma kwenye Wafalme wa Pili 17 35 36, nisomee pale 17 haraka. Wafalme wa Pili. Kama unapotoa, ningetamani tutazungumzia nguvu ya sadaka sasa.
Nasema, hao ambao Bwana amefanya agano nao, akawaamuru akasema, msiche miungu mingine, wala kuisujudia, wala kuitumikia, wala kuitolea sadaka,
Inasema hao ambao Bwana amefanya agano nao, akaamuru akasema, usiche miungu mingine wala kuisujudia wala kuitumikia wala kuitolea sadaka. Haleluya. Endelea.
ila yeye Bwana aliyewaleta kutoka nchi ya Misri kwa nguvu nyingi na kwa mkono ulionyooshwa, yeye ndiye mtakayemcha, yeye ndiye mtakayemsujudia, yeye ndiye mtakayemtolea sadaka.
Ila yeye Bwana aleta kutoka nchi ya Misri kwa nguvu nyingi na kwa mkono ulionyooshwa, ndio mtakayemcha, ndiye mtakayemsujudia, ndiye mtakayemtolea nini? Sadaka. Naomba vizuri kama wewe ndio utakayemcha, yeye ndiye atakayemtolea sadaka. Naomba nisikilize. Sadaka, naomba alo niangalie. Sadaka, shida kubwa ya watu wengi sasa hivi kwenye kanisa, wanafundishwa na walimu ambao kwanza hawana Roho Mtakatifu. Wanafundishwa na watu ambao kwanza wenyewe hawamjui Mungu. Usitegemee watakufundisha vitu ambavyo ni vya kimungu. Hii Biblia inasema hapa kwamba kama usitolee sadaka miungu mingine. Naomba nikwambie, sidhani kuna dini yoyote ambayo haitoi sadaka. Sidhani. Sijafanya utafiti, sidhani. Wote wanatoa sadaka. Lakini angalia wale wanaofanya makafara, wanatoa sadaka sana. Lakini wewe ambao umeokoka hautaki utoe sadaka. Sasa sawa, kumcha unamcha. Lakini wacha Mungu kama unatoa sadaka, unafanya agano na Mungu kwa njia ya sadaka. Kwa hiyo ni muhimu sana ile weka kichwani. Agano ina nguvu. Ukiona wakati ule Ibrahim Mungu anafanya agano na yeye Hosea 17 alitoa sadaka. Ndio Mungu akafanya agano na yeye kwa sababu ya kutoa sadaka. Kwa kuna nguvu kubwa. Kama sadaka ingekuwa haina nguvu, kusingekuwepo na haja ya Mungu kuagiza. Kusingekuwa na haja hiyo. Kwa hiyo jambo la kwanza, unapotoa sadaka unafanya agano na Mungu. Naomba nikwambie, Mungu hajawahi hatoki. Zamani alikuwa anatuma moto. Lakini sikiliza, unapotoa sadaka sasa hivi Mungu haji kutoka mbinguni akazipokea zile sadaka. Na lakini unapotoa sadaka hautoi kwa mwanadamu. Sadaka hiyo ni agano yako na Mungu. Kwa hiyo wewe unafanya agano na Mungu, unatoa sadaka, kuna vitu vinatokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la pili, tunapotoa tunaonyesha utii kwa Mungu na neno lake. Tunapotoa tunaonyesha utii kwa Mungu na neno lake. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anatoa kulingana na, unaonyesha utii, na Mungu hajawahi kumwacha mtu yeyote ambaye anafanya utii. Hebu nifungue kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10, na mwingine afungue Wafalme wa Kwanza 17 9 mpaka 11. Mwenye alipata Malaki anisomee, na ukisoma kwa haraka unanikombolea muda. Malaki 3. Kwa hiyo tunapotoa sadaka, mafungu ya 10, dhabihu, mbegu, tuna shukrani, tunaonyesha utii kwa Mungu. Kwa hiyo maana yake kama hutoi, wewe sio mtii. Na alisema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Naomba nisomee hapo Malaki 3.
Nasema, leteni zaka kamili
Inasema leteni zaka kamili ghalani.
ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi,
Unashauriwa. Jamani, hiyo ni kushauriwa. Anaposema lete, maana yake leta, si ndivyo? Kaya anaposema leta ukapeleka, maana yake wewe ni nani? Ni mtii. Nipungie namna hii, nipungie. Nataka twende wakati kupunga kwa nguvu namna hii. Haleluya. Kaya akisema leta, si ndivyo? Mungu amesema leta zaka. Sasa tuachane na walimu wa mchongo. Halo. Anasema leta zaka na dhabihu ghalani. Maana yake ili tuwe chakula, Mungu ameagiza. Kama wewe hutoi, maana yake wewe sio mtii. Mwambie mwenzako, mshike sikio kama uogopi. Mshike sikio mwambie kama hutoi zaka na dhabihu, wewe sio mtii. Kama hakuna kushika jisike mwenyewe, sema kama hutoi zaka na dhabihu, wewe sio mtii. Wangapi wanakubaliana mimi? Wangapi wanakubaliana mimi? Kwa wewe kama imagine kama sasa leteni zaka kamili ghalani. Kwa ukitoa zaka unaonyesha utii. Na hapo ameagiza, naomba nisikilize. Hapo ndipo ambapo kuna shida. Hapo ndipo ambapo unapata tabu. Kuna vitu ambavyo hata uombe milango haitafunguka. Ili madirisha mbinguni ifunguke, ni Mungu ameagiza utoe zaka na dhabihu. Kwa hiyo Mungu fungua madirisha, Mungu fungua milango ya mbinguni. Sasa fungue milango ipi wakati wewe mwenyewe sio mtii? Tulisoma juzi akasema kwamba mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atafanya nini? Sasa wewe unaanza kumpinga shetani, anakuambia lakini hujatoa zaka. Wewe hujatii Mungu kwanza kwa kutoa zaka, hujatii Mungu kwa kutoa sadaka. Sasa wewe unampingaje wakati hujatii? Kwa hiyo unapinga. Kwa hiyo shetani yuko nyuma yako, sasa Mungu hapana, huyu astahili. Mungu atusaidie sana. Halo, halo, nataka nikusaidie. Kama kaya sema leteni zaka kamili, kwa hiyo leta na ni zaka kamili, sio nusu. Kuna watu wanatoa nusu, mshahara wake ni shilingi milioni 1, anaona nitoe 100,000 yote ya nini, anatoa 50,000. Na ndio maana maisha yako ni magumu sana kwa sababu ya kutokutii kanuni za mbinguni. Zaka kama tuangalia ni utii kwa kile Mungu amesema. Kaya wewe fanya, wewe tii. Hebu soma hapo kwenye kitabu hicho cha Wafalme wa Kwanza 17:9-16, soma hapo. Inasemaje?
Wafalme wa Kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa 9 nasema, ondoka uende Sarepta
Sura Naomba nisikize, naomba tufuatie. Toka uende Sarepta.
ulio
Soma kwa haraka kidogo.
Ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko.
Ndio.
Tazama, nimemwagiza
Nimefanya nini? Alo, amesema nimemwagiza.
mwanamke mjane,
Sema leo watu wote hapa nimemwagiza.
nimemwagiza
Amemwagiza nani? Mwanamke mjane afanye nini?
akulishe huko.
Akulishe. Endelea kusoma.
Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni.
Hapo hapo. Mwanamke mjane, naomba nifuatishe, alikuwa na mwanamke, huyu mwanamke tajiri. Alo, naomba tu mama Neema tu hapa. Ni mwanamke tajiri, mwanamke mjane. Mwanamke mjane ana hela. Mjane ni tajiri. Alafu Mungu kamwagiza mwanamke mjane amlishe nani? Na nabii wake. Soma.
Alipokuwa akienda Sarepta,
Hapana, soma vizuri.
hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni.
Hapo hapo kwanza. Twende taratibu. Naomba nipungie tena hivi, nipungie hivi. Akaambia na kuomba kaniletee nini? Maji. Wakati huo Elia alishafunga mvua kwa maombi. Kwa hiyo maji ilikuwa ni kitu, ni bidhaa adimu. Kwa hiyo alipojaribu akaambia naomba niletee maji. Alipoona anaenda kuleta maji, akamwambia endelea.
Lakini nabii anamwambia nenda katengeneze. Kwa yule alitii, kwa sababu Mungu. Sasa usikie vizuri. Shida inayotusumbua sisi ni kwa sababu wewe hujafika level ya kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Hiyo ndio shida. Naomba na wale walimu wa mchongo wote nisikilize. Shida ni kwamba watoto wa Mungu hawajafikia level ya kusikiliza. Yule mwanamke wa Sarepta alidanganywa na Eliya. Mungu aliongea naye kwanza kwamba namtaleta mtumishi wangu mtunze, umlishe. Kae yule alitii kile ambacho Mungu kae, japokuwa alikuwa anajua kabakia na kitu kidogo, lakini kwa sababu Mungu amesema, yule akatii. Na nabii ndo hapo anatoa sasa, akasema kwamba anasema Bwana majeshi, kapu lako haitakupungukia, kama na hata chupa yako haitakauka. Kwa hiyo alikuwa na mlo mmoja. Na hapo mwangalie nguvu ya kutoa. Alikuwa na ule mmoja tu kabakiza, kama alikuwa ale alafu afe, lakini kwa utii aliyotii kutoa kama Mungu alivyosema, muujiza ukatokea, akaishi miaka 3 kwa sababu alitii. Kama unapotoa ufalme wa Mungu, Mungu anazidisha, Mungu anafanya kitu. Kwa hiyo utii wako, japo umebakiza na kidogo, inawezekana sijajua. Mungu anakuambia utoe mshahara wako wa kwanza. Inawezekana Mungu akakwambia utoe nyumba. Inawezekana Mungu akakwambia utoe gari. Nikawa nashangaa mhubiri mmoja anashangaa kwamba eti kama mtu aweza akatoa nyumba. Mungu anaweza akaongea na wewe ukatoa nyumba. Kwenye kanisa la kwanza, Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mpaka ya 5, ukisoma pale Biblia inasema kama wanafunzi wa kwanza akiwepo Barnaba aliuza kiwanja chake akaleta sadaka akaweka miguuni pa mitume. Kulikuwa na Anania na Safira, na waliuza kiwanja. Shida ya Anania na Safira walikuwa ni watu ambao wanapenda pesa, kwa hiyo wakazuia sehemu. Lakini kuna watu waliuza viwanja, kuna watu ambao inaonekana ambao walitoa. Ukisoma habari za Sulemani, alitoa tena kwa huko mbele, alitoa ng'ombe elfu nyingi, alitoa mpaka Mungu mwenyewe akashtuka kabisa ambavyo alitoa. Lakini kama Mungu akasema na wewe unatoa kwa utii cha kile Mungu anachokuambia, sio kwa sababu mtu amekwambia, sio kwa sababu mtu amekudanganya kwamba ukitoa utabarikiwa, lakini umekaa, Roho Mtakatifu mwenyewe akasema na wewe toa hiki, na wewe ukatii. Mimi nakwambia ule utii wako lazima utatoa kitu, lazima Bwana atafanya kitu, maana umetii. Nilikupa ushuhuda wa mtu mmoja ambaye mbele kitabu changu cha Moyo wa Utoaji, alikuwa anaitwa mtumishi wa Mungu Ola Mustafa, yuko pale Arusha pale. Yeye alikuwa ameenda kwenye semina Uingereza. Alipokuwa kwenye semina pale Uingereza, akawa amekaa, mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri pale, akasikia kwamba Mungu anamwambia atoe sadaka, kwa maana Mungu anataka kufungua mlango kwa ajili ya ujenzi wa kanisa ambao unaendelea. Yule mtumishi wa Mungu akasema, niko kwenye nchi ya watu. Alikuwa na dola 20 mfukoni mwake. Kanisa kama ni hivyo nitapewa dola 20. Lakini Mungu akamwambia hapana, sitaki hizo dola 20. Nataka utoe cheni ambayo umevaa shingoni. Nataka utoe na viatu vyako upeleke pale madhabahuni na hiyo dola 20. Akasema Mungu, nitatoa vitu vyote lakini viatu sitatoa. Akaambia unataka kanisa lijengwe? Akaambia nataka kanisa lijengwe, toa viatu. Sasa fikiria unatoa viatu alafu uende hotelini pepo, watu watakuelewaje? Kama yule mtumishi baadaye, baada ya kusikia sauti ya Mungu, akaamua akatoa saa, akatoa cheni, akatoa na viatu, akavipeleka mbele ya madhabahu. Hebu fikiria watu ambao walikuwa wanamuona mtu ana viatu, alafu sasa nimetoa viatu, nimetoa viatu, ametoa amepeleka pale viatu vyangu, anaviweka, alafu anatembea pepo, anamtii Mungu, anatembea pepo. Kama Mungu amesema, kama unataka kutoa, leo nitafungua milango, nitaleta pesa kwa ajili ya ujenzi. Anasema akiwa baada ya kutoa yuko hotelini kwake, anapiga simu kama ujenzi unaendelea, kuna watu wametuma bilioni 70 ya kujenga pale, kanisa likajengwa mpaka sasa hivi Niwaambia ushuhuda kama nikasikia tu kuna mtu mmoja nikamwambia hela ndogo tu, nikatoa shilingi 10,000, nikamwambia mwenzangu nakupa hii shilingi 10,000 kama mbegu. Nilisikia moyoni tu kufanya hivi pale, na mimi nilikuwa nahitaji shilingi 500,000, nikamwambia nakupa hii shilingi 10,000 kama mbegu, kuomba nipate hiyo shilingi 500,000. Wapendwa, nilipotoa akaambia nitaomba na namaliza kutoa, kuna mtu mwingine huko ananitumia shilingi 500,000. Alalala, piga makofi kama unaweza. Kama unapotii, kama unatii, fanya kile ambacho Mungu amekwambia kufanya. Kwa hiyo walimu wa mchongo wanataka kuwaaminisha watu kwamba Mungu hawezi kuambia chochote. Najua kuna watu wanaodanganya watu, lakini sikiliza, kama kanisa litafika kiwango cha kufundishwa, watu wakaelewa, anamsikia Roho Mtakatifu. Tatizo la kumsikia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akisema na wewe, watu mara nyingi, oh, Mungu ameniambia, Mungu amenifunulia kama wewe utakuwa mke wangu, Mungu amenifunulia. Lakini Mungu akufunulia utoe sadaka, unasema huyo atakuwa shetani. Piga picha ya Mungu anamwambia Ibrahim, chukua mtoto wako wa pekee Isaka, wewe ukamtolea sadaka. Piga picha kwamba Mungu anakuambia utoe, haijawahi kutokea. Na Mungu tangu hapo hajawahi kusema hivyo tena, lakini anamwambia Ibrahim, nenda kamtoe, na sio kama kamtoe ana watoto wengi, ana mtoto mmoja tu. Naomba nikwambie, kutoa sadaka ambayo ni ya Isaka kama yanayogharimu kama ya Isaka inakugharimu kumsikia Mungu, kutoa nyumba, kutoa gari, kutoa kitu ambacho ni cha thamani. Usifanye tu kwa sababu umeambiwa, lakini naamini kwamba Mungu anaweza kuambia. Ninafahamu watu ambao wamewapa watu ndege kama sadaka. Kwa sio unazungumzia gari, wewe unazungumzia kiwanja. Kuna watu wametoa sadaka ya ndege, kuna watu wametoa sadaka ya mamilioni. Na nikasema kama Mungu amesema na wewe, chukua sadaka, chukua utii, utaona yale Mungu ambaye atakayofanya kwenye maisha yako. Utaona Mungu akifungua madirisha, akifungua baraka, utashangaa kama kuna nguvu. Shida yako ni kwamba kwenye level yako wewe toa kwa jinsi ambavyo Mungu anakuambia ukisikia kitu. Ukisoma pale kwenye Matendo, ukisoma pale kwenye Mwanzo 22 mstari wa 2, utaenda kusoma pale Mungu anamwambia Ibrahim, kaya alitoa, alitii, kaya nguvu ya kutii. Kwa hiyo kaya tunapotoa tuonyesha utii wetu kwa Mungu. Mungu amekuambia mangapi? Umekataa. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Hebu nyosha mkono, ananielewa sana. Hebu pia kingine kimoja kama unanielewa. Kwa hiyo mnanielewa kweli au mnanielewa? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaongea na wewe. Kile anachosema kitatoa matokeo kama utatii. Shida yako ni kwamba hutaki kutii. Jambo la tatu, unapotoa unaonyesha kutambua kuwa Mungu ndiye mwezeshaji wako. Yaani utoaji wako unaonyesha kwamba Mungu ni mwezeshaji wako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 18 anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Kama unapotoa sadaka unakumbuka, kama utoe, naomba nisikilize. Wanadamu wanasahau sana, ukimsaidia anasahau. Kama Mungu anataka, kwa hiyo utoaji wako wa sadaka unaonyesha kwamba unamkumbuka Mungu. Kama ndiye amekupa utajiri. Mimi nawashangaa eti kwa sababu hiyo kazi uko nayo, hiyo kazi amekupa Mungu. Huo uwezo wa kufanya kazi, uwezo wa kuamka kakupa Mungu. Utajiri uko nao kakupa Mungu. Unajisifu na hela za kwako, pumzi yenyewe sio ya kwako. Unakumbuka yule tajiri mpumbavu akasema sasa Mungu amenibariki, nimevuna magunia mengi, akaanza kujisifu, nitaongeza maghala yangu, nitafanya hivi. Ndivyo ninavyowaza, nitanunua magari, nitafanya. Mungu asema leo wanataka roho yako. Kama unapotoa unamkumbuka Mungu. Nisomee Zaburi 116 mstari wa 12 na 14. Zaburi 119, 16, 12 na 14.
Anasema, nimrudishie Bwana nini kwa Cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana.
Endelea.
Mstari wa 14, nitaziondoa nadhiri zangu kwa kuwa.
Nitaziondoa nini? Nadhiri ni sadaka ambazo mwambia Mungu, ukinipa mtoto Baba, ukinipa mtoto nimeteseka, ukinipa mtoto huyu mtoto nitamtolea hakumtumikia. Mungu, mtumishi wa Bwana niombee. Mungu akinipa hii kazi nilivyoteseka, mshahara wa kwanza wote nitamtolea Mungu. Yaani Mungu, kazi imepelekwa micha. Sasa ngoja apate kazi. Shetani anambia hivi, kweli wewe nani amekuloga? Yaani mshahara wote upeleke kanisani kweli? Una akili vizuri kweli? Usipeleke. Huo mshahara wa kwanza mpelekee mama yako, mpelekee baba yako. Kuna watu ambao wanasema malimbuko, yaani wanataka kugeuza neno la Mungu na inaonekana ni busara. Jamani, nikuulize, Mungu ametaka malimbuko, mshahara wako wa kwanza ukipata umtolee mzazi wako, mshahara wa pili si huko, na watatu si huko, na wanne si huko, na watano si huko. Hata ukiamua kumpa kiasi, Mungu amesema mara ile moja. Lakini kuna walimu wa mchongo watakwambia sawa, wazazi tunawaheshimu, lakini jamani, si wapo kila siku. Unaona shetani anapoingia kwenye kanisa. Halo? Lakini kwa hiyo nitakutimizia nadhiri. Na sizungumzii tu nadhiri, nasema ukiweka nadhiri usiondoe, wewe ni mpumbavu. Na Mungu hayuko radhi na wapumbavu. Halo? Ni rahisi sana. Ndio maana naambia Mungu nisaidie sana nisiende hata unapoahidi kwenye kanisani pia ni nini nadhiri. Wakati mwingine ukishaweka nini, wakati mwingine unaweka nadhiri, Mungu nifanyie hiki, nitafanya hiki. Kwa hiyo lazima uwe makini sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa unapotoa unaonyesha kutambua kuwa Mungu ndiye mwezeshaji wako, ndio sponsor wako, ndio anakusaidia unaamka. Ndio nikasema, yaani ukiweza kuamka tu, yaani unatembea, amwambie Mungu asante. Yaani natembea, Mungu asante. Nina macho, Mungu asante. Yaani Mungu, hata kama una hela, yaani kuna watu ambao hata uzima umetolewa, wewe unao uzima, una kila sababu ya kushukuru Mungu, unaweza ukapambana na maisha yakawa sawa. Kwa hiyo unapotoa unakumbuka. Kwa hiyo wale ambao watoi hawakumbuki. Mwezi mzima umefanya kazi, haukumbuki Mungu, umekula. Yaani wapendwa wanashangaza sana. Yaani amelipa madeni, kalipa vikoba, yuko mwaminifu kulipa kausha damu. Yaani anahakikisha kwamba analipa kausha damu, lakini sadaka hatoi. Lakini akiwa na shida anaenda kwa Mungu. Ambia Mungu na shida na matatizo, mbona hayo matatizo yako unapambana nayo? Mbona kausha damu unalipa, vikoba unalipa, kila kitu unalipa. Kwa hiyo haukumbuki Mungu aliyekupa. Siku unapofukuzwa kazi ndio unakuja kanisani hapa. Oh, mchungaji niombee, shetani kajinua, hamna kitu. Mungu anataka kurudisha ukumbuke, sio kwa nguvu zako, ni kwa uwezo wake. Sasa umesoma, degree unayo, wangapi wana degree ambao wana kazi? Sasa una chochote kufanya, kwa hiyo lazima unapotoa unakumbuka. Jina la Bwana libarikiwe sana, haleluya. Amen. Jambo la lingine, unapotoa unamheshimu Mungu na mali zako. Mithali ile 3 mstari wa 9 na 10 anasema mheshimu Mungu na mali zako. Mali ni pamoja na majumba, pamoja na magari. Unapokaribisha watumishi wa Mungu analala nyumbani kwako, hiyo naye ni nini? Unamheshimu Mungu na mali yako. Unapotoa gari lako lifanye kazi ya huduma, unamheshimu Mungu na mali zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unapotoa fungu la 10, unamheshimu Mungu, unamweka Mungu wa kwanza. Yaani ni heshima. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna makabila mengine wanasema ukichinja kuku firigisi ni ya baba. Kwa hiyo unapochinja lazima ile firigisi ya kuwepo kwanza inaonyesha kuku yule ujaenda umemchinja pale pale nyumbani. Na kwa hiyo firigisi inakuwa pale. Kwa hiyo unaheshimu. Kwa makabila ya kaskazini unapochinja kuna sehemu za wazee. Kwa hiyo wazee wanapeleka sehemu yao. Mungu ni mzee wa siku. Kwa hiyo kuna sehemu yake.
Heshima kweli? Zamani tulikuwa ikichinjwa kuku, shingo ni aliyechinja, paja la baba. Sasa fikia mtoto amekula paja la baba. Inakuwaje? Hamna heshima. Ila sasa hivi hatuna shida, wewe kula tu. Tena baba unapewa kipapatio, unasema haleluya. Ukipewa kipapatio mshukuru Mungu. Sababu wazee wa zamani wao walikuwa ni wa roho sana. Wanaambia mama usiye mayai ukitazama mtoto ambaye hana nywele. Kwa hiyo kumbe wenyewe wanataka wale mayai. Wamama wasio wakati mayai ndio ndio mama wale mayai. Mungu atusaidie sana. Lakini kwenye kanuni zile heshima kama hii, kwa hiyo yani Mungu anakuwa, kwa hiyo inakupa unamheshimu Mungu kama umepewa mshahara, umetoa fungu la 10, cha kwanza kabisa kabla ya kausha damu, cha kwanza kabisa kabla ya vikoba, cha kwanza kabisa kabla ya mikopo, cha kwanza kabisa unatoa ya Mungu, kama unaweka pembeni, utaona Mungu ile 90 jinsi ambavyo atailinda, jinsi ambavyo ataibariki, jinsi ambavyo ataizidisha, kwa sababu anaona wewe unamheshimu. Shida inakuja sasa, umepata 100,000, alafu kodi unadaiwa shilingi 120,000. Hapo unaambia Mungu, naomba unajua, naomba nikope. Yaani unamkopa Mungu, alafu sio kukopa, kama anasema namwibia Mungu, maana yako unamnyang'anya. Kwa sababu mkopo si unaweza ukakataliwa. Sasa kukopa Mungu atakukatalia, anakatalia kati yeye kule yeye, yaani Mungu hakuambia hapana, hakuambii ndio. Kama unachukua mwenyewe unanyang'anya, si ndivyo nachokisema? Ndio maana yake. Kama unamnyang'anya, sasa kwa unatoa, hapo ndio maana maisha magumu. Ya kwa sababu hata Mungu anaangalia hata kubariki bado haumheshimu. Umepewa kazi lakini bado humheshimu. Kumheshimu Mungu na mali ni pamoja kutoa sadaka inayolingana na wewe. Sio tu unatoa ili mradi. Hivi fikia mtu mzima kabisa. Kama unaonayo sio tatizo. Hivi unatoa shilingi 50. Kweli uko unamheshimu Mungu kweli? Kabisa umesuka nywele ya shilingi 35,000. Kabisa una tai, kabisa una suti, kabisa vosha hapo inasoma, lakini bila aibu unatoa shilingi 100. Hey, sasa hivi shilingi 100 hata inunui. Juzi nilishtuka siku moja nikaenda kununua chumvi, nikaambiwa chumvi shilingi 500. Nikashtuka. Wewe chumvi umefika lini 500? Hey, chumvi kwa bei ya 100 hivi. Sasa hata 100 inunui chumvi. Nilishtuka nikashangaa jamani. Hey, chumvi imefika 500. Sio ninunua kitu gani? Nikaambiwa si dawa ya mswaki ile kubwa ile. Nikaambiwa shilingi 4,000. Nikaambiwa mtakuja kubwa wapi? Yaani dawa juzi kwa 2,000 na wewe imefika 4,000. Unashangaa. Sasa dawa ya mswaki tu shilingi 4,000. Sasa wembe shilingi ngapi? Wembe shilingi 100, si ndivyo sasa? 100, si 100 ngapi? 150. Sasa wewe jiulize mzee, sasa wewe hata wembe tu shilingi 150. Wewe unamtolea Mungu shilingi 50. Unamheshimu kivipi? Ni uongo jamani, ni uongo. Na unasema sina. Kwa hiyo mheshimu Mungu. Sasa kama ndio hiyo ulionayo ni sawa, lakini sio kweli. Haleluya tena haleluya. Tunapotoa jambo lingine, tunaihudumia madhabahu. Mwanzo 8:22. 20:22. Utaona pale Nuhu akatoa dhabihu. Baada ya kutoka, sadaka ni chakula cha madhabahu. Haleluya. Akatoa kila mnyama aliye safi. Akatoa kwenye madhabahu. Unatumia madhabahu. Unapotoa sadaka, unatumia madhabahu, unajenga madhabahu yako, kila kitu kinatokea. Lakini wewe unasema sina sadaka. Sawa, hakuna atakaye kupiga. Hakuna, lakini wewe mwenyewe unajiua. Sio kwamba unamkomoa Mungu, unajikomoa mwenyewe. Haleluya. Yuko mtu mmoja, mzalamu mmoja, sijui kama yuko hapo. Haleluya. Tuseme mtu. Haleluya. Alitoka mkoani. Kwa hiyo akapanda akaamua kufika bwana, wewe shuka Ubungo. Ukifika shuka Ubungo. Yeye akasema nataka nimkomoe dereva.
Kaya anasema anashuka Ubungo, Ubungo akaminya. Ubungo, Ubungo akaminya. Kaya wakaenda wanashuka Ubungo akapita Manzese wapi mpaka Kariakoo ndio akashuka. Akaambia, akapiga simu huko bwana, mimi vipi umeshuka wapi? Umeshuka, nimeamua nishuke huku Kariakoo nimkomoe dereva. Kaya akabidi akipande gari daladala arudi wapi? Sasa mwambie wenzako umkomoi Mungu, unajikomoa mwenyewe. Umkomoa dereva. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa ufupi, lakini tuangalie kwa dakika chache, kwa dakika chache, kwa dakika chache nimalizie hapa faida za kutoa. Na nitamalizia labda kesho kwa neema ya Mungu. Bado hata sitamaliza, nitasema tu kidogo. Faida, shida, kitu chochote hakina faida. Kuna mtu anataka. Unataka kitu ambacho kina faida. Kwa hiyo utoaji, nguvu ya utoaji, sababu unapotoa kuna kitu kinatokea. Jambo la kwanza, kama tumeona jamani, tuliona milango inafunguliwa kwa nini? Kwa maombi, sivyo? Vifungo inafunguliwa kwa maombi, lakini hata sadaka nayo inafungua milango. Halo? Kwa hiyo milango inafunguliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika kitabu cha Malaki ile 3 mstari wa 10, andika. Asante zaka kamili ghalani ikiwemo chakula katika nyumba yangu. Kama mjaribu kwa njia hiyo, kama nitafungua madirisha mbinguni, niwamwagie baraka. Kama unataka baraka, toa zaka, toa nini? Toa kama madirisha mbinguni ifunguke. Sasa utasema madirisha mbinguni zamani kufunguka ni mvua inanyesha, ni kweli. Lakini leo hii wewe unafanya kazi, Mungu atafungua madirisha mbinguni kwenye biashara zako, kwenye kazi yako, kwenye kile unachokifanya, atafungua madirisha mbinguni, utashangaa baraka zinakuja. Andika na kitabu cha Mithali 18 mstari wa 16. Sasa zawadi ya mtu umpatie nafasi, nisikize vizuri, umleta mbele za wakuu. Naomba nisikize, nataka nikusaidie hapo. Zawadi ya mtu umpatie nafasi. Hapo zawadi inaweza kuwa kipaji. Halo? Zawadi unapotoa kipaji chako, kwa sababu unapoimba kile kipaji, unapohubiri kile kipaji, akienda kupatia nafasi mpaka umefanya nini? Umetoa kile unakitoa. Hiyo ni mojawapo ya kutoa, inakupatia nafasi. Lakini pia zawadi kama zawadi, wakati Kwa kadri ya utajiri wake, na mahitaji yako yote unayohitaji. Kama unahitaji ada, unahitaji amani, unahitaji milango kufunguliwa, kama wale wanaotoa wanaombewa, wanaombewa, baraka zinazidi kuongezeka. Kwa maana aliye nacho anaongezewa, kile asiye nacho hata kile alicho nacho ananyang'anywa. Basi kama ukijifanya wewe ni maskini, haijalishi unatoa kiasi gani, lakini unapotoa utarudishiwa. Haleluya! Sema amina kwa nguvu. Kwenye kitabu cha Luka, andika haraka pale Luka 6:38 anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mnachokipima ndicho mtakachopimiwa. Pale ambapo unapotoa, unaposaidia watu, unasaidia yatima, unasaidia huduma, unawapa watu vitu. Lakini nakwambia, ukiwapa watu vitu, usimwangalie yule ambaye unampa. Mungu anasema sio yule unayempa ambaye atakupa, bali Mungu anasema watu watakupa kifuani mwako kipimo cha kujaa na kusukwasukwa na kushindiliwa. Wale ambao utakaotoa, lakini natamka kipimo cha kujaa na kusukwasukwa juu ya maisha yako ndicho ambacho watu watakupa. Endelea kutoa, anasema endeleeni kutenda mema wala msikate tamaa. Endelea kutoa tu, kuna siku utapokea kipimo cha kujaa na kusukwasukwa na kushindiliwa, bado utaona baraka. Ninatangaza baraka zishuke za kusukwasukwa, za kushindiliwa, za vitu ambacho watu watawapa wataachia juu yako. Kwa hiyo kwenye kutoa kuna nguvu, sio sikudanganye. Ukianza kutoa hautaacha tena, maana Bwana ataongeza, Bwana ataachilia baraka watu. Bwana ataamuru watu kutoka Marekani, kutoka Korea, kutoka China, kutoka popote. Unashangaa tu ada ya watoto wako imelipwa, unashangaa mtu unapata kiwanja, unapewa kiwanja vile vile, unashangaa unapewa gari vile vile, unashangaa unapewa kazi ambayo hata haukuisomea, lakini unapewa kipimo cha kujaa na kusukwasukwa na kushindiliwa. Natangaza leo, kama utaelewa hicho kipimo cha kusukwasukwa na kushindiliwa kishuke kwako, kije kwako, hautaomba chakula, hautaomba chakula, hautakopa. Bwana ataachia baraka juu yako. Piga kelele, sema Bwana, achilia kipimo cha kujaa na kusukwasukwa kilichoshindiliwa. Haleluya! Tena hujaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma wanapouza viazi wanasema rumbesa. Washakwenda rumbesa, kipimo cha kujaa, yaani inawekwa alafu inawekwa mpaka juu, kile ndio kipimo cha kujaa kikasukwasukwa, alafu kipimo kile unachopima ndicho unachopimiwa. Uchoyo wako ndio umewekwa hapo. Kipimo kidogo unachokitoa ndicho ambacho umetenga hapo, ndipo ambapo baraka zako zinaishia hapo. Na kama utatoa kwa moyo wa ukunjufu, Bwana ataachilia baraka. Kwa hiyo kuna nguvu kwenye kutoa. Haleluya. Nakaribia kumaliza, sio kumaliza, kufunga, sababu siwezi kumaliza. Na malizia kwa hii pointi: chochote ulichopanda lazima utafanya nini? Utavuna. Hiyo ni kanuni. Chochote unachopanda lazima utavuna. Anasema hivi, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Hapa Paulo alikuwa anazungumza kwa habari ya watu kutoa sadaka. Kila atakayetoa haba, nisikilize, utavuna haba. Lakini ni kawaida tu, nikuulize, umepanda mahindi eka moja, mwingine akapanda mahindi eka 100, nani atavuna nyingi? Hata ukiomba utavuna nyingi. Kanuni haiwezi kubadilika. Kama ukipanda haba utavuna haba. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mithali 11, Mhubiri 11 mstari wa 6 anasema, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni ipi zipi zitafanikiwa, kama ni hii au kama ni zote. Unapanda, unatoa fungu la 10, unatoa mbegu, unatoa sadaka.
Umetoa nadhiri, haujui ni ipi itakayozaa. Umepanda kwenye kujenga ukuta pale, haijui ni ipi itakayozaa. Bwana Yesu asifiwe. Na kumaliza jioni ya leo, tutamalizia kesho semina yetu, lakini pia somo hili pia kwa upana wake pia bado kitabu cha Moyo wa Utoaji. Haleluya. Katika masomo yaliyonibariki ni utoaji. Yaani nimetoa na naona baraka za Mungu kwenye maisha yangu. Haleluya. Huwezi kwenda benki kuchukua kitu ambacho hauna. Kwa hiyo ukitoa utaona baraka. Leo hii wewe ulioko hapa na wanafuatia kwa njia ya mtandao, Mungu akasema nikusanyie wacha Mungu wangu, kwenye ile Zaburi tumesoma, nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa sadaka. Nikusanyie, nataka nikusanye wacha Mungu wa Mungu. Kama huko tunajenga ukuta, tunahitaji matofali bado 300. Tumeshapanga matofali 500 pale, tunahitaji kama mifuko 10 ya sementi. Na nataka unasikiliza na huko mahali hapa unataka kufanya agano na Mungu kwa njia ya kujenga ule ukuta pale, kwa njia wale wanasema kwa njia ya mtandao, unaweza kutoa sadaka yako kwenye namba ambayo iko hapo 0655332044. Kama huko mahali hapa unasema nataka kufanya agano pia, nataka nikupe nafasi hiyo. Labda unasema mimi nitatoa tofali kadhaa, sema tu ulipo, alafu utasema unataka kufanya tofali ngapi au shilingi ngapi au mfuko ngapi wa sementi pale ambapo ulipo. Wale ambao wanafuatia kwa njia ya mtandao wanaweza kufanya asante, wale walioko live wanaweza kufanya hivyo, na Mungu akubariki.